Kitaalamu wanasema dunia ina maajabu yake, ya wenzako sikia ila omba yasikukute. Ilikuwa ni siku bora sana kwa jana kwa upande wa Jacqueline Wolper, ambapo niko na stori nyingi sana leo mtazamaji, ikiwemo pia swali ambalo watu wengi mmekuwa mkijiuliza kuhusiana na Big Six, wenyewe wamekuwa wakijiita hivyo, ambapo wanawake kadhaa ma superstar kutokea nchini Tanzania waliounda kundi kubwa hilo, akiwemo Kajala, Jacqueline Wolper mwenyewe, Wema Sepetu, Irene Uwoya, Elizabeth Michael Lulu, Aunty Ezekiel, na baada ya hapo wamekuwa wakionekana kutosapotiana kabisa kwenye mambo yao ya shughuli, lakini kumekuwa na utofauti mwingi wa hizi mambo ambapo zinajitokeza sasa. Anyway, niko na hizo story zote hapa, utazisikiliza kupitia Hot Chamber. Ni wewe tu kuchagua kipi ni kipi. Lakini pia niko na maajabu mengine ambayo utayasikia kupitia hapa hapa Hot Chamber. Ukubwa wa gauni ambalo alikuwa amelivaa Jacqueline Wolper kwa usiku huo wa jana kupitia kwenye harusi yake ambayo watu wengi pia waliweza kuhudhuria. Kwa mara ya kwanza ukubwa wa gauni la Jacqueline Wolper bwana amewashangaza watu wengi sana, na aliwahi kutuahidi pia akiwa kama mwanamitindo model stylish. Kwenye modo kama nimempiga hivyo bwana, vipi bwana, yeye ni stylish na ni mbunifu pia wa mitindo. Amefanya kile ambacho alituahidi, kwa sababu aliahidi pia kuja na moja kati ya gauni heavy sana kutokuwahi kabisa kutokea kwenye ulimwengu wa harusi za celebrity. Lakini pia jingine ni juu ya wadau kudai kwamba harusi bwana ilipoa kinoma kuliko vile ambavyo watu wengi walikuwa wanategemea ama kutarajia, na bado credit nyingi zinaenda kwa mrembo Nandy na Billnass kwa harusi yao kwamba ilifana ile sana tu. Lakini nakumbuka kwenye harusi ya Nandy pia MC alipigwa za uso. Bwana MC Dr. Cheni alidaiwa kuharibu mchongo mzima wa harusi ya Nandy au vipi bwana? Nafikiri nakumbuka, sio kesi hayo, sio kile ambacho kimetuleta leo. Leo tuko na jambo letu jingine tu bwana. Sasa katika hali ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi pia ni kuwaona moja kati ya wanawake hao ambao nimewataja akiwemo Kajala pamoja na Wema Sepetu mwenyewe, bila kusahau Irene Uwoya, Elizabeth Michael, Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel by the way alihudhuria kwenye, nafikiri ilikuwa ni kitchen party, nilimuona kuhusiana na send off, sikumbuki vizuri, lakini nakumbuka kitchen party alikuwepo. Jana kwenye harusi hakutokea. Huyo ni wa kwanza. Wa pili kutokea ni Elizabeth Michael, yeye pia alidisappear, hakuweza kutokea. Watatu ni Kajala, yeye pia bwana alidisappear, hakuweza kutokea kama walivyomfanyia tu kwenye shughuli yake. Pia Aunty Ezekiel ndiyo mtu ambaye alihudhuria. Aunty bwana amekuwa na baya kabisa, amekuwa akijitokeza mara kadhaa kutokea kwenye hilo kundi. Okay, so Kajala pia hakuweza kutokea kwa siku ya jana. Pongezi mingi zimwendee Wema Sepetu pamoja na Irene Uwoya, wao pia waliweza kujitokeza kwenye shughuli nzima ya Bishosti wao. Mwenzao ambao anaona kundi la Big Six anaitwa Jacqueline Wolper, waliweza kujitokeza pale kwa ajili ya kuhakikisha usiku wa mwenzao unaweza kunoga zaidi na zaidi, ambapo tuliweza kumuona Irene Uwoya pamoja na Wema Sepetu akiwa amependeza ile sana tu, na before hawajafika pale Irene Uwoya alitupostia video clip ikimuonyesha anajiandaa na akiwa anahoji kwamba da, tumesemwa sana, wametuongelea vibaya sana kwenye Instagram huko, acha tu stop leo tuweze kutokea. So ni kama walitokea pia kwa sababu maneno yalikuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini sio kesi. Mwisho wa siku tunasema hongera kwao kwa sababu waliweza kufika bila kuchelewa na show pia iliweza kufana, walipendeza pia ile kina manoma au vipi bwana. Sasa cha kushangaza ni juu ya shera ambalo alikuwa amelivalia Jacqueline Wolper usiku wa sherehe yake na harusi yake ya jana, ambapo gauni bwana linatajwa kuwa na urefu wa futi 20 nyuma kule linabaki, yani futi 20 zinabaki nyuma kule akiwa anatembea, na ndio urefu wa gauni lake ambalo alikuwa amelivalia kwa siku ya jana. Niliona pia alipofika kanisani kuna jamaa alikuwa nyuma kabisa kule akijaribu kusaidia gauni kwa ajili ya kukata zile kona pale kwenye viti, yani Gauni lilikuwa linabaki nyuma sana, just imagine futi 20 zinabaki nyuma kule. Pale ambapo Jacqueline Wolper anakuwa anatembea. Ni furaha iliyoje kwake yeye pamoja na Mr. mwenyewe Rich Mitindo. Lakini official kabisa sasa hivi Jacqueline Wolper amepata nafasi ya kuwa Mrs. Rich Mitindo na kila kitu tayari kimekaa kwenye mstari wake. Furaha iliyoje kwa upande wao.